Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum min Allahi ajran hasana. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, Rabbu samawati al-ardi wa ma bainahuma. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa azimana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu, salawatullahi wa salamuhu alayhi. Arsalahu Allahu lil alamin shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila sabili rabbih biiznihi wa sirajan munira. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, ibadallah, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema nyingi alizotujalia na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, inshallah leo tumo katika mfululizo wa tafsiri wa aya yetu hii ya sura yetu hii, Surati Tauba. Tumetoka mbali. Kitu muhimu ni kuzingatia kule tunapotoka, kwa sababu sura imegawanyika katika mapande mbalimbali. Nyuma tulipotoka tumezungumza sana juu ya vita, na bado tutazungumza tena habari ya vita. Lakini leo shekhe wetu ameanza kutusomea somo muhimu sana ambalo jana tumelizungumza. Kwa hivyo tutapita njia kutokana na umuhimu wake ili tuingie kwenye somo letu hasa lile la leo. Tumesomewa aya inayosema bismillahir rahmanir rahim, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum waqatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Sadaqa Allahu al-azim. Mwenyezi Mungu katika aya hii anatupa taarifa viumbe wake. Manake hili si kwa Waislamu tu ambalo amelipanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba kuweka miezi ya mwaka iwe ni 12. Tangu siku alipoumba mbingu na ardhi, Mwenyezi Mungu amekadiria hivyo. Kwa hivyo tunapaswa kufuata hivyo, hakuna ambaye ataweza kupangua. Kwa hivyo inna iddata shuhuri inda Allahi, hakika idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, 12 shahran, ni miezi 12. Fi kitabillahi, ndivyo iliyomo katika kitabu cha Mwenyezi Mungu kwa hukumu ya Mwenyezi Mungu. Tena yauma khalaqa samawati wal arda, tangu siku aliyeumba mbingu na ardhi, Mwenyezi Mungu alikadiria hivyo. Lakini minha, yani min hadhihi 12 shahran, miongoni mwa hii miezi 12, basi arbaatun hurum, ndani yake mna miezi mine mitakatifu zaidi kuliko mingine. Sasa hapo utakuta Mwenyezi Mungu hakutaja Kwamba hiyo minne ni ipi, lakini bila shaka itakuwa wafasiri wa Qur'an kwa kufuata mapokezi mbalimbali ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikaja ikabainishwa kwamba minha arba'atun hurum, miongoni mwa 12 hiyo ni miezi minne mitukufu. Wakaisema Allahu alam kwamba wahidun fardun, mmoja uko peke yake umejitenga, lakini thalathatun sardun, na mitatu imefuatana. Ulio peke yake ni mwezi wa Rajab. Kwa hivyo Rajab ni katika miezi minne mitukufu, na ukiuchambua mwezi wa Rajab una matukufu mengi. Katika tarehe yetu huku tunakuta masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walipohama Maka kuhamia Madina, ilikuwa ni katika mwezi wa Rajab. Mfunguo ilikuwa ni mwezi wa Rajab mwaka wa 5 baada ya utume, yaani mtume bado hajahamia Madina, ule mwaka wa 5 baada ya kupata utume, basi masahaba ndipo walipopewa amri ya kuhama kuelekea katika hijra ya kwanza ile ya Uhabeshi. Lakini baadhi ya vitabu imetaja matukio mengi ya mwezi wa Rajab ambayo kuthibitisha utakatifu wake. Kwa hivyo ndio maana ukawemo katika orodha ya miezi mitakatifu ambayo ni marufuku Waislamu hata wakati huo kabla ya dini ya Kiislamu ni marufuku kupigana, kama ambavyo tutakuja kuona. Mitatu iliyofuatana wamekubaliana wanachuoni kwamba ni Dhulqaada mwezi wa mfungo pili, Dhulhijja mwezi wa mfungo tatu, na Muharram mwezi wa mfunguo nne. Hii karibu yote ni miezi ya hija, ashhurul hajj, mwezi wa mfungo pili, mwezi wa mfungo tatu, watu wanamaliza hija wanarudi makwao, pengine wanafika kule kama ni mwezi wa Muharram. Na mwezi wa Muharram mfunguo nne una mambo mengi vile vile, muda utoshi kuyagusa hayo. Somo letu tujue kwamba miezi mitukufu ni minne katika miezi 12. Lakini tulikumbushana jambo moja kwamba hii iliyotajwa si peke yake miongoni mwa miezi mitakatifu, kuna mingine ambayo vile vile nayo ina hadhi kubwa, sawa na kule tulipowataja wale asharatul mubashirina bil janna, masahaba 10 bora waliobashiriwa pepo na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwenye sala za Ijumaa tunasema warda Allahumma an Abi Bakari Siddiqi taqi wa Umar al-Faruqi naqi wa Uthman dhi nuraini zaki wa Ali al-Wafi radhi wa an sittati al-baqin, na sita waliobakia. Hawa wanne hawa hakuna khilafu na hakuna atakayepinga juu ya utukufu wao, Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali radhiyallahu ta'ala anhum jamia. Lakini hawa sita waliotajwa kwamba hawa wanaingia kwenye top 10 waliotajwa kwenye vitabu vingi ni sahaba Saad bin Abi Waqqas wa Abdurrahman bin Auf, Talha bin Ubaidillah, Zubair bin al-Awam, Abu Ubaida bin Jarrah na Saidi bin Zaid. Hapo kwa mtu anayefuatilia tarehe ya Kiislamu anauliza, Bilali yuko wapi hapo? Mwadhini wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hamza yuko wapi hapo? Huyo ni Asadullah. Khalid bin Walid. Utakuta kuna kina Abu Huraira ambao wamefanya kazi kubwa kupokea hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na wengineo kama hao, akina Abdullah bin Mas'ud, akina Abdullah bin Umar. Pengine hao wanasikika zaidi kuliko akina Talha bin Ubaidillah, akina Zubair bin Awam, au sivyo? Lakini sasa hawa ndio waliotajwa. Kwa hivyo sisi ni kukubali ile orodha ili tujue kwamba masahaba wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wana daraja kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kilichotupeleka huko ili kuunganisha na munasaba wa hii miezi yetu, imetajwa miezi minne hiyo kwamba ni Rajab, mfungo pili, mfungo tatu na mfungo nne. Mwezi wa Ramadhani uko wapi? Ambao bila shaka ni mwezi nao mtukufu na una matukufu yake. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda wal furqan. Lakini uko wapi mwezi wa mfungo sita, Rabiul Awwal? Mwezi ambao faqad wulida fihi nabiyu sallallahu alaihi wasallam, amezaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mingine, mwezi wa Shabani ukisoma tarehe kuna matukufu yake, ambapo tarehe imerekodi. Baadhi ya watu wa tarehe wanasema shahru Shaaban ni shahru zawaji, ni mwezi wa ndoa. Hiyo ni miongoni mwa matukufu yake kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ameoa wake watatu katika wake zake katika mwezi wa Shaaban. Tumeelewana eh? Kwa hivyo na matukio mengine yaliyotokezea, huwezi ukaunyima mwezi wa Shaaban kuwa ni katika miezi mitakatifu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, hakika idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu tangu siku aliomba mbingu na ardhi ni miezi 12. Minha, miongoni mwa 12 hiyo basi ni arba'atun hurum, kuna miezi minne mitukufu sana. Dhalika dinul qayyim, kufuata hayo, kuelewa hayo na kuyakubali hayo ndiyo dini iliyosimama barabara, ndiyo dini iliyonyooka. Dhalika dinul qayyim. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu unatuelekeza nini katika miezi hiyo? Yeye mwenyewe anajibu kwamba fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo. Watu wa tafsiri wengi wamesema kwamba kwa kupigana vita kama ilivyokatazwa, msipigane vita mkazidhulumu nafsi zenu. Lakini tafsiri iliyo mashuhuri kwamba msidhulumu nafsi zenu, fala tadhlimu fihinna anfusakum limaasiya, kwa kufanya maasi aina yoyote yale. Hatutakiwi katika miezi hii kudhulumiana, kufanya dhulma, lakini kwa kufanya maasi katika miezi hii. Na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa waangalifu sana katika si tu miezi hii, lakini katika miezi yote iliyobakia kufanya maasi na kudhulumu nafsi zao. Kwa hivyo fala tadhlimu fihinna anfusakum, msifanye dhulma, msidhulumiane nafsi zenu katika miezi hii kwa kupigana vita na kadhalika. Waqatilul mushrikina kafa, waqatilul mushrikina kafatan ay fi baqiyati shuhur, na wapigeni mushrikina kwa nguvu zenu zote au wote, kafatan, kama yuqatilunakum kafa, kama vile ambao wao wanakupigeni vita wote au kwa nguvu zao zote. Waalamu, na mjue nyinyi, anna Allaha ma'al muttaqin, yuko pamoja na wenye kumtii, wenye kumcha. Angalia kibwagizo hicho kimezungumza nini nyuma huko. Mwenyezi Mungu ametoa amri katika miezi hiyo, fala taqtulu fihinna fala tazlimu fihinna anfusakum, msifanye dhulma. Ndio maana mwisho akamalizia Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale watakaoitii amri hii. Nadhani tumeelewana pamoja jamani. Kwa hivyo hiyo ndiyo aya inayozungumzia juu ya miezi ya miaka, na tumesema kwamba miezi hii siyo ile iliyokuwemo katika kalenda songo, ile nyimbo ya kalenda Januari, February, March, April, May, June, July, si ndio? Lakini hii ni miezi ya Kiislamu, miezi ambayo mwezi wetu wa kwanza ni Muharram, hiyo ndio Januari yetu. Lakini kalenda ya Kiislamu huu ni katika hesabu zetu sisi Waswahili huku sisi tuna matatizo kweli Waswahili, tujueni jamani. Manake sijui ilipangwa pangwaje ikawa Kwa sababu wenzetu kule Muharram ndio Januari. Saudia na nchi nyingine ambazo wanafuata kalenda hii ya Kiislamu, Januari yao ni Muharram, Safa ndio Februari yao, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada Ula, unakwenda zako mpaka Dhulhijja ndio Disemba. Kwa hivyo mashekhe wetu, Mungu azidishie kheri, ndivyo walivyotupangia na tumefuata hata katika majina ya siku. Angalieni sisi tulipokosea Maalim, kwa Kiarabu Waarabu wanasema yaumul ithnain, hiyo lini?
Jumatatu.
Jumatatu ndio yaumul ithnain. Sisi Waswahili tumesemaje?
Jumatatu.
Sasa kule mbona sema ni siku ya pili? Waarabu wamesema hii ni siku ya pili, sisi tumeita Jumatatu. Kweli si kweli? Na nifahamu hoja yangu?
Nishakufahamu.
Waarabu wameita hii ni yaumul ithnaini, siku ya ngapi?
Ya siku ya pili.
Sisi tumesemaje?
Jumatatu.
Twende sasa. Waarabu wakasema yaumu thulathai, hii ndio siku ya tatu. Sisi tumesema lini?
Jumanne.
Tupo pamoja? Waarabu wakasema yaumul arbaai,
Jumatano.
wao wamesema siku ya nne, sisi tumesema ngapi?
Jumanne sasa.
Tuanze tena, twende vizuri. Wameanza na yaumul ithnaini kwamba kuna siku ya pili, sisi tukasema Jumatatu.
Jumatatu.
Waislamu Jumatatu kwa Kiarabu ni yaumul ithnaini, sisi tunasema Jumatatu, wakati wenzetu wanasema yaumul ithnaini. Tumeelewana? Haya, wakasema yaumu thulathai, siku ya tatu, sisi tukasema lini hiyo?
Jumanne.
Jumanne. Yaumu thulathai. Yaumul arbaai, wao wakasema leo ndio siku ya tano, sisi tukasemaje?
Jumanne.
Sasa angalia wao walipopatia. Siku unokuja wakasema Waarabu yaumul khamis. Haya, sisi tunasema lini hiyo? Ndio siku ya tano sasa.
Lakini sasa shekhe,
Bado hapajakaa sawa hapa. Kwa popote sisi tumekosea tangu mwanzo.
mpangilio wenyewe hizi siku, na sisi tupo sahihi. Na sisi tupo sahihi.
Huja uangalia vizuri. Hebu twende tena. Isnaini, siku ya pili, Waswahili siku ndio lini?
Ndio Jumatatu.
Jumatatu. Alisnaini. Athulathai, siku ya tatu, Jumanne. Au sivyo? Athulathai sio wanasema siku ya tatu Arabu hii hapa. Nyie mnasema ndio siku ya Jumanne. Al-arbaai nyie mnasema ndio lini? Jumatano. Waswahili, au sivyo? Sasa angalia Mwarabu katoka Arba'i anasema sasa yaumul khamis, hii ndio siku ya tano. Nyie mnaita vipi sasa? Siku ya sita. Sasa nyinyi mshatoka Jumatano, Waswahili nyie mmesema ndio siku ya sita. Sisi hao Waarabu wanasema yaumul khamis kwa sababu ametoka yaumul arba'i. Waswahili ndio imekuwa sasa siku ya sita kwa sababu ishatoka huko. Utapata muda utazingatia kuna makosa.
Lakini shekhe, kidogo kuhusu haya masiku inapoanzia sawa wapi?
Waarabu wameanza yaumu sabti. No, Waarabu wameanza yaumul ahad. Yaumul ahad ndio lini? Jumapili.
Jumapili.
Wale Waarabu wanasema yaumul ahad ndio siku ya kwanza, na hii tutakwenda vizuri sana. Yaumul ahad Waarabu wanasema ndio siku ya kwanza, si ndio? Sisi tunasema siku ya pili, Jumapili.
Kwa sababu huko nyuma kuna Jumamosi.
Hiyo ya kwenu nyinyi Waarabu kaita sabti ile,
Sasa huku kwenye sabti ilibidi sasa iondoshe sabti, lakini nao wanasema hivyo hivyo sabti, ilibidi waseme yaumul ahadi wa Jumamosi.
ndio nasema.
Ndio hapo ndio imetokea mkanganyiko wote.
Haya bwana, aliyepatia yaumul khamisi Mwarabu kapatia kuliko sisi. Jamani, nimefahamu contradiction iliyokuwepo eh? Mwarabu kaanza siku yake ya kwanza ni yaumul ahad, sisi tukasema hiyo itakuwa siku ya Jumapili. Siku ya pili yaumul ithnaini, sisi tukasema hiyo Jumatatu. Siku ya tatu yaumul thulathai, sisi tukasema hiyo ni Jumanne, wakati huo anasema siku ya tatu. Imekwenda hivyo, kwa kweli tumetofautiana sana. Allahu a'lam. Turudi kwenye somo letu. Kwa hivyo idadi ya miezi ni 12 Tangu siku Mungu alipoumba mbingu na ardhi, miongoni mwa 12 hiyo mna miezi minne mitukufu: Rajab, Dhulqaada, Dhulhijja pamoja na Muharram. Kwa hivyo Waislamu tumekatazwa kwamba fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu kwa kupigana katika miezi hiyo wala kwa kufanya maasi. Waqatilul mushrikina kafatan kama yuqatilunakum kafa, basi pambaneni, piganeni na mushirikina kwa nguvu zenu zote kama ambavyo wao wanakupigeni kwa nguvu zao zote. Waalamu anna Allaha ma'al muttaqin, eleweni kwamba Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale wanaomcha, wanaomwogopa. Naam.
Hapa ambapo amesema fala tadhlimu fihinna anfusakum. Aya hii tukiendelea tunasema wakatilu almushrikina kafa. Sasa hii kwenye inakusudiwa vipi? Maana hapa unasema tusipigane, tusidhulumu nafsi zetu.
Ndio.
Hapa amri inatoka kwamba
Fi ghairi hadhihi al-ashhur, isipokuwa katika miezi hii mitukufu, kwamba wapigeni mushirikina kwa nguvu zenu zote katika miezi isiyokuwa hii minne mitukufu. Tumeelewana eh? Lakini kama watakupigeni katika miezi hiyo, basi mnapaswa kujilinda. Tumeelewana eh? Kama watakupigeni katika miezi minne hiyo, basi mna haki ya kujilinda. Lakini amri hii kwamba wapigeni mushirikina kwa nguvu zenu zote ni katika miezi isiyokuwa hii mitukufu. Allahu a'lam.
Basi kidogo, yani hii aya hii inakataza, lakini pia inaamrisha.
Sisikii.
Hii aya hii inakataza, lakini pia inaamrisha.
Ndiyo, sawa sawa. Sawa sawa. Upo usulubu huo katika Qurani, unakuta inakuja amri alafu panakuja na nahai, panakuja na katazo vile vile, na mara nyingine inakuja amri inasisitiza amri. Wa'tasimu bihablillahi jamia, mbele inakuja katazo, umeona eh? Wala tafarraqu. Kwa hivyo katika Qurani unapata usulubu kwamba inakuja amri na mbele yake inaweza ikaja katazo, kutegemea na mipango yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye hatuwezi tukamhoji. Naam, innama nasiu ziyadatun fil kufr yudallu bihi alladhina kafaru yuhillunahu aman wa yuharrimunahu aman liyuwati'u iddata ma harrama Allah fayuhillu ma harrama Allah zuyyina lahum su'a a'malihim wallahu la yahdi alqauma alkafirin. Jana tumeiahirisha aya hii tukasema ina mambo kidogo, ina maelezo kabla ya kwenda kwenye tafsiri. Tangu wakati wa Nabii Ibrahimu alayhi salam na mwanawe Nabii Ismail alayhi salam, waliweka sera, policy, kwamba miezi katika mwaka ni 12. Kwa hivyo katika miezi 12 hii si ruhusa kupigana. Kwa hivyo waliokuja wote baada ya Nabii Ibrahim alayhi salam na wengineo mpaka hata alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, sera hii inaendelea. Tumeelewana eh? Na ndio maana mnakuta wale masahaba waliopewa amri na Mtume sallallahu alaihi wasallam waende wakatafute habari za Makureshi nje ya Madina, waliongozwa na Abdullah bin Jahshi, wakakumbana na ule msafara wa watu wana Makureshi. Ilikuwa ni katika mwezi mtukufu wa Rajab, tena siku ya mwisho kabisa, kisa tuchakizungumza. Kwa hivyo walikuwa wanaheshimu. Ndio maana masahaba wale masahaba waliokwenda na Abdullah bin Jahshi wakawa wanaulizana, hawa tuwapige tusiwapige? Lakini jamani, leo bado tuko katika siku ya mwisho wa mwezi mtukufu. Inasemekana ilikuwa ni mwezi wa Rajab, Allahu a'lam. Tukipiga itakuwa tumepiga katika mwezi mtukufu na tumekatazwa. Wengine wakasema hata hapa bwana, hii ni emergency, dharura, kwa sababu tukisema basi tuwaachie hawa mpaka kesho, pengine itakapoingia hiyo siku ya ruhusa, watakuwa wameshaingia Maka, na wakiingia Maka hatuwezi tena tukawagusa. Kwa hiyo bwana, wenyewe wakakubaliana, wakashauriana, wakaona bora kushambulia, wakapiga. Mmoja wameua, wawili mateka, mmoja akakimbia. Tunakumbuka jinsi ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam Alipopelekewa mateka yule mmoja na ngawira ile iliyopelekwa, Mtume kakataa, na Makureshi wamepata cha kusema, wakawa wanatangaza kote duniani kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekiuka agizo, sababu watawali nao walikuwa wanaheshimu miezi hii. Muhammad kaua katika miezi mitukufu, wakapata slogan la kulieneza, ikawa kishindo kikubwa, na Mtume naye akazuia akasema, mimi sikukubali, wamefanya wao tu, mimi sikuwatuma. Mpaka zikateremka aya za kuja kuwakosha masahaba wale, yasalunaka ani shahri lharami qitalun fihi qul qitalun fihi kabir, mpaka mwisho aya. Hawa watu wanauliza juu ya hii miezi mitukufu, kupigana au kuua katika miezi hiyo, kweli kuua ni dhambi kubwa sana kama walivyofanya hawa, lakini hawa walikuwa wanatoa watu kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu, kwa hivyo kuwapiga hawa ni vizuri zaidi kuliko tungewaacha, kwa mujibu wa tafsiri ya aya. Nadhani tumeelewana. Kwa hivyo agizo la Nabii Ibrahim na mwanawe Sayyidina Nabii Ismail alayhi salam, ikawa hiyo ndiyo sera yao, na amri hii ikatiiwa kweli kweli. Lakini sasa wakatokezea watu wakawa naona miezi ya kupigana inachelewa kwa sababu ya hii miezi minne hii. Tumeelewana eh? Miezi hii minne inabana, watu wanataka kupigana, kwa hivyo wakafanya hila sasa. Hila gani? Ya kuchelewesha au ya kuakhirisha kwa lugha nyingine. Vipi? Ilikuwa wakati wa hija wanakutana kule katika viwanja vya Arafa hao mushirikina hao. Tumeelewana? Kule wanatoa matangazo, washapanga wenyewe kwamba mwaka huu, kwa sababu hija ndio mfungo tatu namalizika, si ndio? Mwaka huu mwezi wa Muharram ndio mfungo mosi huo kwa wao, si ndio? Ndio anahesabu kwa mwaka unokuja huo. Kwa hivyo anasema mwaka huu ukiandama mwezi huu wa Muharram, yani maana sasa kuingia kwetu sisi mfungo tano, si ndio? Wao ndo mwezi wa pili, twende kwa hesabu yetu sisi. Wanasema watakapoingia mwezi wa mfungo tano, ili vita vije upesi upesi, basi tusemeni kwamba huu mfungo tano wa kwanza na unaokuja baadaye uwe ni mfungo tano wa pili, badala ya kusema mfungo sita. Tumeelewana eh? Ili nini? Ili miezi kuichelewesha, kuakhirisha kidogo. Kwa hivyo badala ya kuwa na mfungo tano moja, basi unakuwa na miezi mfungo tano miwili, baadaye ndio unakuja mfungo sita. Hawa ndio wale ambao aya hii sasa inawazungumza. Kwa hivyo walikuwa wanachagua, mwaka huu wanachelewesha, mwaka huu wanatanguliza, kama ambavyo utakuja kuona kwenye tafsiri. Ndio maana Mwenyezi Mungu anawaambia sasa, innaman nasiu, hakika ya huku kuichelewesha miezi mlipokuwa mnafanya niye. Tumeelewana jamani? Hiyo ndo nasiu. Hii ni ziyadatun fil kufri, mnazidisha ukafiri. Huku ni kuzidisha ukafiri, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo mpangaji, miezi kaijalia 12. Sasa nyinyi mkifanya kuwepo na miezi mfungo tano miwili, miezi itakuwa mingapi? 13. Na mara nyingine ilikuwa inafika mpaka 14. Jamani, tumeelewana? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawakasirikia kwa sala hili, anaambia innaman nasiu ziyadatun fil kufr, hakika kuichelewesha miezi mkapangua ile ratiba ilivyo, basi hii ni ziyadatun fil kufr, hii ni kuongeza ukafiri. Tumeelewana eh? Hii ni ziyadatun fil kufr yudhallu bihi allazina kafaru, inawapotosha wale waliokufuru. Wenyewe wanaona wako correct, kumbe yudhallu ni kuwapotosha wale waliokufuru kwa kufanya hivyo wanavyofanya hivyo. Hawa Yudallu bihi alladhina kafaru yuhillunahu aman wa yuharrimunahu aman, wanaihalalisha miezi mwaka huu na wanaiharimisha miezi mwaka ujao. Yani mwaka huu wanawezekana wakaongeza, wakaongeza wakapunguza, lakini ni khilafun bila bima amara Allahu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mwezi mmoja wanaweza wakahalalisha, yuhillunahu aman, na mwezi unaokuja wakaharamisha kwamba hapana, huu mwezi huu tunahamisha, hakuna kupigana au hakuna kuongeza. Mwezi huu wanahalalisha, tunaongeza. Tumeelewana eh? Kwa hivyo yuhillunahu aman wa yuharrimunahu aman liyuwatiu iddata ma harrama Allah, ili kujaribu kuweka hesabu sawa yale ambayo ameyapanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Liyuwatiu iddata ma harrama Allah, ili kujaribu kurekebisha, kuweka sawa ile hesabu ya aliyoipanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa jumla, ile kamati ambayo ilikuwa inashughulikia masuala hili, na mbaya zaidi sasa walikuwa katika ayamul Arafa, siku za Arafa ndio wanakwenda kutoa matangazo. Kwa hivyo watu wanatoka pale wanajua kwamba mwezi huu miezi itakuwa 13, miezi itakuwa 13 au 14, na mara nyingine wanaishusha. Kwa hivyo hii nasiu ndio somo letu kwamba ni kufru kuchelewesha miezi au kuikimbiliza miezi. Hii ndiyo ziyadatun fil kufr, ni ziada kubwa katika ukafiri. Yudhallu bihi alladhina kafaru, na inawapotosha wale waliokufuru ambao walikuwa yuhillunahu aman, wakihalalisha baadhi ya miezi, wayuharimunahu aman, na miezi mingine walikuwa wakiharamisha. Liyuwatiu iddata ma harrama Allah, ili kuweka sawa hisabu ile hisabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fayuhillu ma harrama Allah, wakawa wanahalalisha yale ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha. Shetani alikuwa anawapambia amali yao, wanajiona wako sawa kabisa. Kwa hivyo wakawa system hii ndiyo wanaona ndio system ya kufuata. Ndio maana Qur'an inasema zuyina lahum suu a'malihim, wakapambiwa wao na shetani ubaya wa jambo lao. Zuyina lahum, wakapambiwa wao suu a'malihim, hili ubaya wa matendo yao, wakawa wanajiona kwamba wako correct kabisa. Wallahu la yahdi alqauma alkafirin, kibwagizo hicho. Na Mwenyezi Mungu hawaongoi watu ambao alkafirin, walio makafiri. Tunarudi tena kwenye vita. Ya ayyuhalladhina amanu ma lakum idha qila lakum unfiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ard araditum bilhayati dunya min al-akhirah fama mata'u al-hayati dunya fil akhirati illa qalil. Sadaqallahu al-azim. Aya hii ndugu zangu Waislamu inarifaa kwenye vita vyote vya Kiislamu. Nini alaka baina ya aya hii na aya zilizopita? Tumeona jinsi ambavyo aya zilizopita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anazungumzia juu ya idadi ya miezi. Kwa hivyo katika miezi hiyo kuna miezi ambayo ni halali kupigana na miezi ambayo ni haramu kupigana, lakini makafiri wakawa wanabadilisha ili kukwepa au kutaka kuharakisha au kuchelewesha vita. Sasa kwenye aya yetu hii Mwenyezi Mungu anauliza Waislamu, ya ayyuhallazina amanu, enyi mlioamini nyie, malakum madha indakum, mna nini nyinyi? Malakum, mbona mko hivi, mna nini? Idha qila lakum unfiru fi sabilillahi, pale mnapoambiwa kimbieni, harakisheni kwenda jihadi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, fi sabilillahi, basi thaqaltum ila al-ard, mnakuwa wazito katika hii ardhi, mnakuwa wazito katika nchi zenu. Je, Waislamu nyie, araditum bilhayati dunya min al-akhirah, Hivyo mnaridhia nyinyi na haya maisha ya duniani badala ya maisha ya akhira. Fama mata'ul hayati dunya, basi haikuwa hizo raha za hapa maisha duniani, fil akhirati, ikilinganishwa na akhira, illa qalil, isipokuwa ni kidogo tu. Nadhani aya iko wazi. Kwa hivyo ina maana aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawahimiza waumini kwamba likitoka tangazo la vita basi msiwe wazito. Ndio maana akamwambia malakum idha qila lakum unfiru fi sabilillahi, mna nini nyinyi mnapoambiwa sasa harakisheni kwa ajili ya jihadi fi sabilillahi, thaqaltum, mnakuwa wazito, fil ardh, katika ardhi. Na nadhani katika visa vingi tulivyotoa tumeona jinsi ambavyo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanarespondi, wanaitikia upesi sana Mtume anapotoa tangazo la vita. Wanapotakiwa wachangie, wanachangia. Wanapotakiwa wajiandae, mwenye mikuki yake, mwenye mishale yake, mwenye mapanga yake, mwenye nyumbu wake, farasi, ngamia, basi vile vile wanakuwa wako tayari. Masahaba wengi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa si wavivu, walikuwa baadhi yao ndio walikuwa wazito. Na mifano miwili mitatu ambayo tumeipita, tumeona yule sahaba wetu ambaye Mtume alipotoa tangazo la vita, yule sahaba baba yake wa kumlea alikuwa Suwaid, yule alikuwa mzito. Mnamkumbuka? Mtume katoa tangazo la vita, watu wanahangaika kujiandaa, huyu mzee alikuwa mzito, mpaka alipomwambia mwanawe, alikuwa Umair bin Saad, yule ndo mtoto wetu ambaye ndo anahusika zaidi. Baba, mbona watu wanashughulika, wewe uko kimya, huhangaiki, umekuwa mzito. Yule bwana alisema maneno mazito sana kwamba ikiwa Muhammad anatuambia habari ya utume, basi mapunda ni bora kuliko sisi. Hiyo ilikuwa ni neno la ukafiri. Tulizungumza kisa hiki, lakini ni mfano mzuri wa kuonyesha kwamba wale watu ambao ni thaqalu ila al-ard, walikuwa wazito. Wakati kuna baadhi ya wengine wao walikuwa wanalilia kwenda vitani. Kulikuwa na vita moja, nadhani vita vya Tabuk, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa tangazo sasa watu wajiandae kwenda vitani kwa ajili ya vita vya Tabuk. Kulikuwa na kundi la maswahaba wakawa hawana silaha za kwenda nazo huko, hawana vipando. Wanaambia Rasulullah, sisi hatuna cha kupanda, kwa hivyo na sisi tunataka kwenda. Wakaambia kama hamna, hamwezi kwenda, mtaendaje? Basi grupu hili likaitwa Albukauna, grupu la masahaba waliokuwa wanalia, wanalia kwa nini hawendi vitani. Lakini kweli kulikuwa na wengine ambao walikuwa ni wazito, wanafanya kampeni ya mtu kwa mtu, nyumba kwa nyumba. Tutakuja kuona mbele hapo, wanaambia watu la tanfiru fil har. Tumeelewana eh? Msitoke kuelekea katika joto bana, huko joto kali, mtakuja kuuawa, mtaacha vizuka, mtaacha mayatima. La tanfiru fil har, kwa hivyo msende katika hivi joto hili. Lakini kuna mmoja yeye, nadhani sahaba huyo, yeye ndo alivunja rekodi kwa ule uzito wake wa kutotaka kwenda vitani. Huyo alimuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao mbele wamejadiliwa sana watu hawa. Anaambia Mtume, aadhandi wala taftini, niidhinishe mimi Mtume nisende vitani, wala usinipe mtihani. Mtihani gani? Alipoulizwa anasema mimi naogopa kwenda vitani kwa sababu huko tutawakuta wanawake wa Kirumi matendegu yao mazuri, yani miguu yao, kwa mimi nikiona nitashindwa kustahamili. Waislamu tumeelewa?
Kwa hivyo huyu anamwambia Mtume, niizinishe mimi nisende vitani, kwa sababu nikienda huko nitaingia kwenye mtihani nitakapoona wanawake wazuri wale wa Kirumi au wa Kifursi. Lakini kumbe ni katika grupu lile la munafiqin ambao ni wazito kwenda vitani baada ya tangazo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahaba mmoja, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoa amri ya vita, na inasemekana vita hivyo Tabuk, kwa sababu ndio vita ambavyo vilikuwa vita vigumu kama ambavyo tumesema mwanzo kwamba vita vyote Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiliandaa jeshi, anaambia tutokeni, tunakwenda kupigana. Lakini vita vya Tabuk Mtume alivitaja kwa jina kwamba tunakwenda kupigana Tabuk, tena na Warumi. Na watu wa tarehe wamekubaliana kwamba ametaja kutokana na nguvu za jeshi wanakwenda kukutana nalo, lakini ametaja kutokana na safari ndefu kuelekea huko, lakini vile vile kutokana na ugumu wa vita vyenyewe vitakapopiganwa. Kwa hivyo Mtume akamwambia twendeni Tabuk. Wakati mbaya sana ilikuwa, kwa sababu ni wakati ambapo joto kali, lakini tende zinachanua. Kwa hivyo watu walikuwa ni matumaini kwamba sasa waanze kuzipalilia vizuri tende zao zipate kuzaa, lakini joto kali. Hapo ndipo ilipotokezea mtihani mkubwa kwa baadhi ya masahaba. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baadhi ya masahaba wakamwomba ruhusa, ya Rasulullah, mimi nina tatizo hili, ya Rasulullah, mimi nina tatizo. Mtume kwa kuwa ni rahmatan lil alamin, mwingine alikuwa anawasamehe, haya bwana, nimekusikia udhuru wako, haya nimekusikia udhuru wako. Kumbe vile vile ilikuwa ni makosa kama atakapoona katika aya zinazokuja. Tumeelewana jamani? Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoka na jeshi wale waliokuwa wamemfuata. Kwa hivyo baadhi ya wanafiki wamebakia Madina. Tumeelewana eh? Wengine wamepewa ruhusa, wengine wamejipa ruhusa wenyewe. Jangwani huko katika safari hiyo kulikuwa na kina mama wawili. Kina mama hao wameweka hema lao au mahema yao kama mawili. Katika mahema hayo wameweka maji, tena maji hayo wameyafanya kivyao vyao, kwa wakati yakawa ni maji ya baridi. Tumeelewana eh? Kwa hivyo wanaopita pale katika hema lao au mahema yao wakawa kwanza wanaburudika kwa maji baridi, hiyo ni sadaka wametoa. Tumeelewana eh? Kwa hivyo sahaba wetu huyu nimemsahau kama alikuwa Abu Dharr au ni nani, tanisameh. Yeye naye akapita pale wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam wameshapita, wako mbele sana huko. Alipofika pale akawakuta wale kina mama wanatoa service ya free water, tena cold water, maji ya bure tena maji baridi. Basi huyu sahaba kule kuna aya, innal ladhina taqaw idha massahum ta'ifun minash shaitani tadhakkaru fa idha hum mubsirun, hakika ya wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu, shetani akiwagusa kutaka kuwapotosha, basi faidhahum mubsirun, tahamaki wanastuka, wanaona njia. Sahaba wetu tunamzungumza huyu, kwa bahati mbaya na yeye alikuwa ni katika hao ambao wamechelewa, walikuwa wameshaamua kwamba bora tusende. Baada ile kampeni chafu iliyopigwa kwamba tusendeni tusendeni, naye alibakia Madina. Lakini baadaye akaona Mtume kenda vitani, mie kweli nisende? Haiwezekani. Kwa hivyo akatoka peke yake, wakati jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam limeshatangulia. Akafika zake mpaka kwenye lile hema au yale mahema ya wale wakina mama. Kufika pale, marhaban bika, moya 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 barid, hey, hapa kuna maji baridi karibu. Yule akataka kutia mguu wake katika lile hema au yale mahema, fabadaa yasalu an nafsi, akaanza kujiuliza nafsi yake. Ar-Rasulu sallallahu alaihi wasallam fil harri, Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko kwenye jua huko, kwenye joto kali, waturab, na mchanga wa jangwani, yuko kwenye shida, yuko kwenye dhiki na masahaba wengine. Je, hivyo kweli mimi niintie mguu wangu niingie ndani humu nipate maji baridi, nipate maji baridi, nipate na kivuli? Akasema la, siwezi kuingia humu. Na badala yake yule bwana maji hakunywa, na akatoka moja kwa moja analitafuta jeshi la Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nadhani tumeelewana eh? Mifano hii inaipiga kuonyesha kwamba wapo watu ambao thaqalu fil ardhi, walikuwa wazito kwenye ardhi kubakia pamoja na amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuelekea vitani. Kwa hivyo wapo ambao walikuwa wazito, lakini bado ambao walikuwa ni wepesi. Amri ikija watu wanatoa michango. Akina Abdurrahman bin Auf tumeona alipotoa, kapeleka wakia 200 za dhahabu, kapeleka fedha dinari 1000 na wengineo, watu wamechangia mikufu yao. Hawa sio miongoni mwa wale thaqalu fil ardhi, waliokuwa wazito. Hawa walikuwa ni wepesi. Kwa hivyo, ya ayyuhallazina amanu, enyi mlioamini nyinyi, malakum, mna nini? Idha qila lakum unfiru fi sabilillahi, pale mnapoambiwa kwamba kimbieni upesi kwa ajili ya njia ya Mwenyezi Mungu, thaqaltum ila al-ard au fil ard, thaqaltum ila al-ard, mnakuwa wazito katika hii ardhi. Na wanachuoni wamekubaliana kwamba uzito huu, ndugu zangu Waislamu, sio tu katika kwenda vitani, katika mambo yote yale yanayohusiana na Uislamu. Waislamu tusio wazito. Hapa panapigwa donation, jamani, vyoo vyetu havijakaa sawa, hii ndi sabilillahi vile vile. Tumeelewana eh? Kwa hivyo Waislamu, mchango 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 mchango, ili tumalize vyoo vyetu, hakujakaa sawa kule. Sasa hii vile vile, mna nini nyinyi mnakuwa wazito katika dini ya Mwenyezi Mungu wakati unapotelewa mwito? Ma lakum idha qila lakum unfiru fi sabilillah, mna nini nyinyi mnapoambiwa kimbilieni kwa njia ya Mwenyezi Mungu, kama jihadi fi sabilillah, kutoa donation kwa ajili ya msikiti, vyoo vyetu na kadhalika. Kwa nini mnakuwa wazito? Mmenifahamu jamani? Swala linakuja, araditum bil hayati dunya min al-akhirah, hivyo nyinyi mko radhi na maisha haya ya kiduniani kuliko maisha bora ya akhira. Araditum bil hayati dunya min al-akhirah, hivyo mmeridhika nini na haya maisha mafupi yaliokuwa si lolote si chochote hapa duniani kuliko maisha ya akhira. Kule tunaambiwa kwamba mal hayatu dunya illa mataul ghurur, maisha ya duniani si lolote si chochote ila ni starehe za pumbazo tu, ni za muda. Na kule tunaambiwa wala al-akhiratu khairun laka min al-ula, na maisha ya akhira, maisha ya mwisho huko ni bora zaidi kuliko hayo ya hapa duniani, haya maisha ya mwanzo. Kwa hivyo aya hii inatuhimiza ili tuweni wepesi pale inapotoka amri kwa ajili ya jihadu fi sabilillah, ikiwa jihadi ya mali zetu au nafsi zetu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ma lakum, mna nini nyinyi? Idha qila lakum unfiru fi sabilillahi, pale mnapoambiwa nyinyi kimbieni mbio kwa ajili ya njia ya Mwenyezi Mungu, thaqaltum ila al-ardhi, mnakuwa wazito katika hii ardhi, wazito, mnakuwa hamna wepesi, mnaona tabu, mnanyong'onyea, mnapata frustration. Ah, bwana tunakwenda huko, tunakwenda huko. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuuliza swala hili ili tuweze kurekebisha tabia. Aradhitum bil hayati dunya min al-akhirah, je, mko tayari mmeridhika na maisha duniani kuliko maisha ya akhira? Nadhani sote tunataka maisha ya akhira zaidi, kwa sababu maisha duniani ni transit hapa, hiki ni kituo tu, huko akhira ndiyo kwenye maisha ya milele na milele. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie husnul khatima. Fama mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalil, haikuwa chochote hizo starehe za hapa duniani zikilinganishwa na za akhira isipokuwa ni kidogo sana. Hapa ni kidogo sana kuliko hizo starehe za huko duniani.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda ile safari yake ya Isra na Miraj, aliporudi katika kusimulia masahaba zake juu ya hayo aliyaona, juu ya hayo maisha ya akhira, juu ya pepo ilivyo, anasema jicho halijawahi kuona wala sikio halijawahi kusikia mambo yaliyopo huko. Mwenyezi Mungu atujalie inshallah. Kwa hivyo aradhitun bil hayati dunya, baada ya yote hayo jamani, nyie bado mnaridhika tu na maisha ya kiduniani, minal akhira, kuliko na maisha ya akhira. Fama mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalil, basi hayakuwa maisha haya duniani yakilinganishwa na akhira isipokuwa ni kitu kidogo sana. Amri inakuja sasa, infiru khifafan wa thiqalan wajahidu biamwalikum wa anfusikum fi sabilillah. Sawa sawa, eh? Infiru khifafan illa tanfiru, na nyinyi mnaniachia tu. Mwenyezi Mungu anasema baada ya kuambia kwamba maisha ya duniani si lolote chochote, Mwenyezi Mungu anasema illa tanfiru, illa tanfiru yu'adhibukum adhaban alima wa yastabdil qauman ghayrakum wala tadhurruhu shay'a. Aya hii masahaba wengi iliwatisha kweli kweli, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametoa amri, kuweni wepesi, tokeni inapokuja amri ya vita, mwende, kimbieni. Sasa Mwenyezi Mungu anawaambia kwamba illa tanfiru, iwapo hamtotoka kwenda vitani, iwapo hamtokimbilia mambo ya fi sabilillah, mambo ya jihadi fi sabilillah, illa tanfiru yuadhibukum ima, Mwenyezi Mungu atakuadhibuni nyinyi kwa adhabu kali iumizayo, adhabu kali iumizayo, adhaban alima. Lakini kubwa zaidi, wayastabdil qauman ghairakum, na atakubadilishieni kaumu ya wengine msiyokuwa nyinyi, yani watakuja watu wengine. Wayastabdil qauman ghairakum, tena basi wala tadhuruhu shay'a, na hamtomdhuru Mwenyezi Mungu na chochote kile. Akibadilisha akakuleteni, ataleta watu ambao watakuwa wepesi, watakuwa wanaitikia mtume atakachokuwa anawaambia, hao ndio ambao watakuja. Nadhani tumeelewana eh? Kwa hivyo illa tanfiru yu'adhibukum adhaban alima wa yastabdil qauman ghayrakum wala tadhurruhu shay'a wallahu ala kulli shay'in qadir. Na Mwenyezi Mungu kwa kila jambo ni muweza. Hilo la kusema kwamba kama mkwenda Mwenyezi Mungu ataweza kuleta watu wengine, Mungu analiweza. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Ikiwa nyinyi mtakuwa wazito, basi Mungu atawaleta hao ambao watakuwa wepesi. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Tumeelewana eh? Kwa hivyo aya zinahimiza kwamba iwapo hamtoweza, iwapo hamtotoka, bado mtakuwa wazito, mnajikusua kusua. Lakini vile vile aya mbele, kwa sababu ukiitikia wito wa mtume wa kwenda kupigana jihadi fi sabilillah, ukiitikia wito wa mtume wa kuchangia vita kwa ajili ya Uislamu, hapo ni kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu na kumnusuru mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anakazia tena, nyewe Waislamu nyewe, mtume anapokuambeni twendeni vitani kwa haraka, mnakuwa wazito, hamtaki kumnusuru na hamtaki kuinusuru dini yake. Tuko pamoja eh? Kwa hivyo Mungu anasema illa tansuruhu, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana fanzala Allahu sakinatahu. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake anawaambia masahaba, illa tansuruhu, tuitafsiri kwanza, baadaye tuje kwenye maelezo. Iwapo hamtamnusuru, illa tansuruhu, dhamiri narudi kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na kuna riwaya inasema illa tansuruhu, dhamiri narudi kwenye dini, kwamba iwapo hamtainusuru hii dini.
Lakini kauli hii ni dhaifu kwa sababu mbele kuna kila ishara kwamba anazungumza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Waislamu, illa tansuruhu, iwapo hamtamnusuru huyu mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wapo masahaba walipopita kwenye aya hii wanasema faqad nasarnahu ya Allah, tumemnusuru mtume wetu. Hawa ni miongoni mwa wale ambao wamemkinga mtume sallallahu alaihi wasallam ile siku ya Uhud, palipokuwa na kivangaito kile, palipokuwa Waislamu wametawanyika, Waislamu wengi wamekimbia, wameingia mitini, wako masahaba machache ambao walimkinga mtume sallallahu alaihi wasallam kwa migongo yao, kwa vifua vyao, mikuki na mishale, mvua ile ilikuwa yote inawaangukia wao, wanamnusuru mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewana? Kwa hivyo aya inasema illa tansuruhu, iwapo nyinyi hamtamnusuru huyu mtume, faqad nasarahu Allahu, hakika alikwisha mnusuru Mwenyezi Mungu. Illa tansuruhu laqad nasarahu Allah, Mwenyezi Mungu alikwisha mnusuru. Lini? Wapi? Iz akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain, pale ambapo walipomtoa huyu mtume makafiri, basi mtume akawa wa pili miongoni mwa wawili. Mwenyezi Mungu kamnusuru mtume wake. Idh huma fil ghari, takuja vizuri kwenye maelezo, pale walipokuwa ndani ya lile pango. Tumeelewana eh? Idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibi, sikunusuriwa hiyo, pale aliposema kwa sahiba wake. Sahiba wake alikuwa nani siku hiyo? Abubakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hivyo idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana, usiwe wewe na huzuni, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja nasi. Kulikuwa na sababu mtume akalisema hilo. Basi faanzalallahu sakinatahu alayhi, akateremsha Mwenyezi Mungu utulivu wake kwa mtume wake. Faanzalallahu sakinatahu alayhi, Mwenyezi Mungu akamteremshia utulivu mtume wake. Wa ayyadahu bijunudin lam tarauha, na akamsupport, akamuunga mkono kwa majeshi ambayo nyinyi hamkuyaona. Basi majeshi hayo, wajaala kalimata alladhina kafaru sufla, Mwenyezi Mungu akajalia jambo lake, jambo la wale walikuwa makafiri likawa dogo, likawa la chini. Wa kalimatullahi hiya al-ulya, lakini jambo la Mwenyezi Mungu alilopanga siku zote linakuwa juu. Wallahu azizun hakim, na Mwenyezi Mungu ni aziz, ni mwenye nguvu, lakini ni hakim, mwenye hikima kubwa sana. Illa tansuruhu, iwapo hamtamnusuru mtume wangu, anasema Mwenyezi Mungu kuambia waumini, laqad nasarahu Allah, Mwenyezi Mungu alikwisha mnusuru. Kumbukeni ile siku ya Lailatu al-Hijra, usiku wa Hijra, baada ya Makureshi kuweka mkutano wao katika lile jumba la Daru Nadwa, jumba la mikutano lile, na wakaweka azimio la kumua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, kumbuka walipokuwa wanapanga mipango wale makafiri, liyaktuluka au yukhrijuka, liyuthbituka au yaktuluka au yukhrijuka, kwamba wakufunge au wakuue au wakutoe katika nchi ya Maka. Tulizungumza sana swala hili. Sasa walipokuwa wanapanga mipango hii, wakakubaliana kwamba wamuue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watoke vijana mashabab waende kwenye kitanda ambacho atalala Mtume usiku ule, ili wote kwa pamoja wampige Mtume sallallahu alaihi wasallam, iwe hakuna lawama itakayokuja kwa kabila lolote lile la Maka. Lakini wayamkuruna wayamkurullah, Mwenyezi Mungu akamwambia mtume wake, sasa uhame. Jamaa anapanga mipango, wewe uhame. Na wakati huo mtume alikwisha fanya mipango ya kuhama. Yeye na Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, tulizungumza kwa urefu. Wakamkodi yule bwana wa kuja kuwaonesha njia za vichochoroni, yule mkamua maziwa wa Sayyidina Abubakar bwana Amir bin Fuhaira, wakawa naye. Walipofika kule pangoni baada ya kutoka Maka mjini, wakaingia katika lile pango wakajichimbia. Tumeelewana?
Makureshi wakamtafuta mtu aliyekuwa hodari kufuata nyayo. Yule bwana akafuata nyayo mpaka pale pale kwenye eneo la lile pango. Akasema nyayo hizi zimeishia hapa, kwa hivyo lazima yuko ndani ya hili pango. Lakini tumeona jinsi ambavyo Abu Jahal na kina Utba bin Rabia wanaambia tumetupa pesa zetu bure bwana, bure tumetupa pesa zetu. Hapa humu ndani hamwelekei kuwemo na mtu, patakuwepo vipi mtu au watu ndani wakati hapa pana njiwa, hapa pana buibui katanda? Anasema na hakika hawa njiwa na buibui wako hapa zaidi ya miaka mingi kabla wewe hujazaliwa. Wakaondoka. Kumbe wakati ule Mtume sallallahu alaihi wasallam na Sayyidina Abubakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wamo ndani ya lile pango. Hapa vile vile ndipo ambapo Mwenyezi Mungu amemnusuru mtume wake. Tumeelewana eh? Kwa sababu hawa walikuja kwa nia mbaya waje kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tulielezana jinsi ambavyo walibakia ndani ya lile pango kwa muda siku tatu. Usiku usiku, binti wa Sayyidina Abubakar Siddiq, Mama Asma binti Abubakar, alikuwa anakuja usiku usiku kwa ajili ya kuleta chakula, pengine na kuleta maji na kadhalika. Lakini yule mchunga mbuzi wa Sayyidina Abubakar Siddiq, Bwana Amir bin Fuhaira, yeye akawa anawaletea maziwa ndani ya lile pango usiku. Lakini mtoto wa Sayyidina Abubakar Siddiq, Bwana Abdallah bin Abubakar, yeye huyu alikuwa anatafuta habari Makureshi wamefikia wapi katika juhudi zao za kumtafuta mtume pamoja na sahiba wake Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Kwa hivyo wakabakia katika pango, lakini hapa ndani ya pango ndio kwenye somo letu, illa tansuruhu, iwapo nyinyi hamtomnusuru, mtashindwa kumnusuru mtume wangu, laqad nasarahu Allahu, hakika alikwisha mnusuru Mwenyezi Mungu. Iz akhrajahu alladhina kafaru, pale walipomtoa wale waliokufuru. Thani yathnain, akiwa mtume wangu huyu akiwa ni wa pili katika wawili. Thani yathnain. Mwenyezi Mungu anatukumbusha sasa, idhhuma fil ghari, pale walipokuwa ndani ya lile pango. Tumeelewana eh? Pale palitokea mambo yenyewe, kwa sababu wale makafiri walipokuja, walipoambiwa lazima huyu atakuwepo kwenye pango lile pale tunapoliona, basi wengine pamoja na zile kauli za kukatisha tamaa kwamba hapa pengine hakuna mtu, mmoja wao akasogea karibu kabisa. Lakini tukumbuke kwamba walipoingia tu ndani ya ile pango, Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abubakar Siddiq, Abubakar Siddiq ajitahidi sana kuziba mashimo mashimo, kuziba matobo yale ili ndani kuwe na usalama. Na aliingia yeye kwanza kabla ya kuingia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndani mle akahakikisha kwamba kuna usalama, hakuna chochote kama nyoka, kama nge, kama nini. Tumeelewana jamani? Kwa hivyo mmoja katika wale makafiri akasogea mpaka kwenye ukingo wa lile pango. Sayyidina Abubakar Siddiq akawa ana huzuni, ana hofu, kwa sababu alikuja akamwambia Mtume, ya Rasulullah, lau anna ahadahum nadhara asfalahu, mmoja wao yule angeangalia chini yake tu, basi la raana au la shahadna alaina, angetuona tu sisi moja kwa moja. Lakini Mtume anaambia, ya Abubakar, una hofu gani wewe kwenye mtu ambao, kwenye watu ambao thalithahum Allah, watatu wao ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana hapo utakuta kwenye aya kwamba kuna aya inasema la tahzan inna Allaha maana, usiwe na huzuni wewe, inna Allaha maana, hakika Mwenyezi Mungu yu pamoja nasi. Kwa hivyo Waislamu, illa tansuruhu, iwapo hamtomnusuru mtume wangu, laqad nasarahu Allah, hakika alikwisha mnusuru Mwenyezi Mungu. Idh akhrajahu alladhina kafaru, pale walipomtoa wale makafiri, thani yathnain, akiwa wa pili katika wale wawili, idh huma fil ghari, pale alipokuwa ndani ya pango lile la hatari, pango la kutorokea. Idh yaqulu li sahibihi, siku ile ambapo alimwambia yule sahiba wake, la tahzan, usiwe na huzuni wewe, usiwe na hofu wewe, inna Allaha maana, hakika Mwenyezi Mungu yu pamoja na sisi. Lakini haikuwa bure bure. Mwenyezi Mungu aliteremsha utulivu wake siku ile, Mwenyezi Mungu aliteremsha rehema zake, akateremsha majeshi yake, yote hayo kwa ajili ya kumkinga na kumlinda mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akiwa na sahaba wake mkubwa Abu Bakari Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hivyo laqad nasarahu Allah, hakika Mwenyezi Mungu alikwisha mnusuru. Idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain, pale walipomtoa wale waliomtoa makafiri akiwa wa pili miongoni mwa wawili. Idh huma fil ghari, pale walipokuwa katika pango. Idh yaqulu li sahibihi, pale aliposema kumwambia sahiba wake, la tahzan inna Allaha ma'ana, usiogope wewe, hakika Mwenyezi Mungu yupo pamoja nasi. Mwenyezi Mungu yuko pamoja nasi. Fanzala sakinatahu alayhi, na Mwenyezi Mungu akateremsha utulivu wake kwake. Wa ayyadahu bijunudin lam tarauha, na Mwenyezi Mungu akaleta utulivu wake. Wanzala sakinatahu alayhi, na akateremsha Mwenyezi Mungu, wala sipaoni wapi,
Wayadahu bijunudin lam tarau.
Mimi niko mbali kumbe. Okay, nimepaona. Wa ayyadahu bijunudin lam tarauha, na akamuunga mkono akamsapoti kwa majeshi ambayo nyinyi hamkuyaona. Bijunudin lam tarauha wajaala kalimata alladhina kafaru sufla, na Mwenyezi Mungu akajalia neno lake, mipango yake, amri zake, kalimatul ladhina kafaru, yani jambo la wale waliokufuru, basi jambo lao likawa liko chini, likawa limefeli. Wajaala kalimata alladhina kafaru sufla, Mwenyezi Mungu akajalia jambo lao wale waliokufuru likawa sufla, kwa maana liko chini, limefeli. Wa kalimatullahi hiya al-ulya, lakini jambo amri ya Mwenyezi Mungu alotaka iwe ikawa iko juu kabisa. Wallahu azizun hakim, na Mwenyezi Mungu siku zote ni aziz. Mwenyezi Mungu ni aziz, mwenye nguvu, tena ni hakim, mwenye hikima kubwa sana. Kwa hivyo imethibiti kwamba kumbe na hapa Mwenyezi Mungu ameleta utulivu kwa mtume wake na akamteremshia majeshi ambayo hawakuona. Bila shaka ilikuwa ni malaikatur Rahman kuwaziba macho hawa, kuwafumba macho wasiweze kumuona kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam na sahaba wake Abubakar Siddiq wapo ndani ya lile pango. Naam, wallahu azizun hakim, na Mwenyezi Mungu siku zote ni aziz, mwenye nguvu, na hakim, na mwenye hikma kubwa. Amri inakuja, infiru khifafan wa thiqalan, infiru khifafan wa thiqalan wajahidu biamwalikum wa anfusikum fi sabilillah dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Nyie Waislamu nyie, infiru, maana nyuma kuna ma lakum idha qila lakum infiru fi sabilillahi thaqaltum illa tanfiru yu'adhibukum illa tansuruhu faqad nasarahu. Lakini hapa Mwenyezi Mungu anasema sasa amri hiyo, infiru thiqaqan, infiru khifafan wa thiqala, tokeni nyie mwende katika vita, khifafan, mkiwa wepesi, wa thiqalan. Hapa wa al-atfi bimaana au, tumeelewana eh? Hapa wa bimaana au, au inakwenda vile vile kwamba ni atfu. Tokeni nyie mwende zenu vitani, infiru khifafan, mkiwa mwepesi, wa thiqalan, au mkiwa wazito, au nendeni vitani mkiwa wepesi na mkiwa wazito, yote mawili hayo, hakuna kubaki mtu. Umeelewana eh? Wepesi mtu kuwa tayari tayari, akiwa na kipando, akiwa na upanga, akiwa na helmet, kofia la chuma na kadhalika. Uzito, japokuwa umepungukiwa na hiki, unacho hiki huna, lakini nenda vitani. Tumeelewana eh? Kwa hivyo infiru khifafan wa thiqala, tokeni kwenda zenu vitani mkiwa wepesi, mkiwa wazito. Wajahidu biamwalikum wa anfusikum fi sabilillah, na piganeni nyinyi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa mali zenu na kwa nafsi zenu, kwa ajili ya njia ya Mwenyezi Mungu. Wajahidu biamwalikum wa anfusikum, na piganeni kwa mali zenu na kwa nafsi zenu, fi sabilillah, kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, na hiyo ni bora kwenu nyinyi inakuwa ni bora zaidi laiti ingelikuwa mnajua. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatobolewa siri hapa kwamba hao waliokuwa wazito, hao waliomba dharura, waliomba udhuru kwamba wasiende vitani, basi hao lau kana aradan qariban, ingelikuwa safari hiyo kuna faida nyepesi, wa safaran qasidan, na safari ambayo ni fupi, tumeelewana eh? Basi lattabauka, wangekufuata. Tumeelewana eh? Ingelikuwa wanajua kwamba huku kuna faida, tutapata A B C D, lakini safari yenyewe fupi. Lau kana aradan qariban, laiti ingelikuwa kuna faida nyepesi, kuna faida kidogo, wa safaran qasidan, na wangekuwa wanajua hasa kwamba safari yenyewe ni fupi, basi lattabauka, wangekufuata wewe, mngeondoka wote kwenda vitani. Walakin baudat alaihim shuqqa, lakini ilikuwa mbali. Baudat kwa neno baid, lakini iliwabuya mbali safari hiyo kwa wao, na shuqa ikawa na ni safari ya mashaka. Baudat alaihim, lakini safari hii haikuwa fupi, ilikuwa safari ndefu kwao, tena shuqa iliyokuwa na mashaka. Na hao watakapouliza kwa nini nyinyi hamkuja pamoja nami, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanaambia waumini, mtakapowahoji hawa basi sayahlifuna billahi, na wataapa kwa Mwenyezi Mungu, lau istata'na la kharajna ma'akum, laiti tungeliweza tungekuwa na facilities zote, basi la kharajna ma'akum, tungelitoka pamoja na nyinyi mliokwenda vitani. Tumeelewana eh? Mwenyezi Mungu anasema yuhlikuna anfusahum, lakini hao wanazihalikisha nafsi zao. Yuhlikuna anfusahum, wanaziangamiza nafsi zao. Wallahu ya'lamu innahum lakadhibun, na Mwenyezi Mungu anajua kwamba hakika hawa ni waongo. Ikiwa unachokisema kwamba laiti tungekuwa hivi basi tungetoka pamoja na nyinyi, Mwenyezi Mungu anajua kwamba innahum lakadhibun. Aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kumdhihirishia mtume wake sallallahu alaihi wasallam pamoja na wale muuminin waliotoka jihadun fi sabilillah kwamba hawa waliobakia basi walibakia kwa ajili ya ule uzito wao pamoja na unafiki wao ndio ambao uliwabakiza. Mwenyezi Mungu anaambia kwamba lau kana ardhan qariban, laiti ingelikuwa anajua kwamba kuna faida nyepesi, kuna faida chochote kule kwenye vita, wa safaran qasida, na safari yenyewe ikawa ni fupi, basi hao latabauka, wangelikufuata. Lakini Mwenyezi Mungu amepanga kwamba wasiyaone hayo. Tumeelewana eh? Kwa hivyo wafanye uzito, waone safari ndefu haina maslahi ili wabakie. Kwa hivyo ingelikuwa ni hayo, latabauka, wangelikufuata. Walakin baudat alaihim ashuqa, lakini ilifanywa mbali safari hii juu yao, tena ikawa ni safari ya mashaka, ndio maana hawakukufuata. Wasayahlifuna billahi, nakumbuka kwamba watu hao mtakapowauliza limadha ma ataitum maana, kwa nini nyinyi hamkutufuata, kwa nini hamkuja nyinyi vitani fi sabilillah, basi sayahlifuna billahi, wataapa kwa Mwenyezi Mungu kwamba lau istata'na la kharajna ma'akum, laiti tungeliweza basi tungekuwa pamoja nani, tungetoka pamoja na nyinyi. La kharajna ma'akum, tungelitoka kwenda vitani pamoja na nyinyi. Ingelikuwa nini? Ingelikuwa tumeweza, lakini sisi hatukuweza. Lakini Mwenyezi Mungu ni alimun bidhati sudur, Mungu anayejua yaliyomo katika nyoyo za watu wote na anawajua hao kwamba walikuwa wanafiki. Ndio Mwenyezi Mungu anasema kwamba yuhlikuna anfusakum, yuhlikuna anfusahum, hawa wameziangamiza nafsi zao kwa kule kutokuja Kuungana na wewe Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yuhlikuna anfusahum, wameziangamiza nafsi zao. Wallahu ya'lamu innahum lakadhibun, Mwenyezi Mungu anajua kwamba hawa ni waongo. Wallahu a'lam. Ili kesho tukijaliwa inshallah tuone Mwenyezi Mungu anapotoa msamaha sasa. Tukianza hii tutakuwa hatuna utulivu kwa sababu muda utakuwa ni mdogo sana, baada ya dakika 10 tu kutimia 12 kamili. Kwa hivyo inshallah msamaha aliyotoa Mwenyezi Mungu kautoa msamaha kwa nani? Miongoni mwa wale waliobakia nyuma wale. Tumeelewana eh? Kwa hivyo inshallah hilo mpaka kesho. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atukubalie funga zetu, atujalie ibada zetu, na yeye ni muweza wa kila kitu. Al-Fatiha.